Muulize, hivi John, mtu yoyote anayechukua kitu ambacho hakupewa amefanyaje? Ameiba, amechokoza. Yaani hapo sasa unaanza kuona capacity yake capacity of understanding ya mtoto wako. Amekosea, atatoa majibu. Mwambie sasa, majibu yako yote ni mazuri lakini sio sahihi. Mtu anayechukua kitu chochote ambacho hakupewa ameiba. Hivi mwanangu, Biblia inasemaje kuhusu wezi? Fungua. Haya matendo yote sijui wote wafanyayo haya sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hivyo ndio Biblia inavyofanya nini? Inavyosema. Mwanangu, unautaka moto? Kwanza hivi moto unaujua? Hebu twende tukauangalie moto kwanza. Fika pale jikoni kwako, twist ile gesi. Tip. Mwambie unaonaje mtu akikuweka hapa juu? No mami, no daddy, there no. Mwambie sasa wezi ndio watakapowekwa. Toka hapo, njoo. Mwambie, mwanangu njoo nikwambie. Hivi unajua watu wanaodokoa wanafanywaje? Ingia kwenye YouTube ya simu yako, tafuta klipu mwizi achomwa moto. Sijui kama naeleweka. Mwizi afanye nini? Achomwa moto. Mwambie iplay. Amuone mwizi anavyorukaruka. Yeah! Mwambie sasa hivi ndivyo watu wanaoiba wanavyofanywaga. Sasa hebu tuzungumze. Tumeangalia vitu vyote. Mwanangu niambie, wewe unataka kuendelea kuiba? Nataka nikuambie, huna haja ya kuchukua kiboko, wizi umekomea pale. Kila atakapojaribu kugusa kitu, anakumbuka Biblia inasemaje na ule moto. Na ule moto wa watu. Mama yangu, mimi nitaungua mimi. Anarudisha mkono nyuma. Utamsaidia mtoto wako, lakini unajua ukimchapa inakuwaje? Si unamchapa analia, anatoka anaenda kumsimulia rafiki zake. Mwenzako nikwambie hivi John, ile buku niliyokuja nayo shule jana niliiba ile, nimechapwa. John anamwambia, hii na wewe mwanaume mzima unalialia nini? Kwani kuchapwa nani achapwa? Ukichapwa utakufa? Ukichapwa utafanyaje? Si umechapwa tu. Naye anaona kumbe ni kuchapwa tu. Kesho aibi huyo. Aibi kesho. Lakini wewe tusikimbilie kwenye kuadhibu. Una adhabu iwe ni hatua ya mwisho. Unamwambia sasa, nimekueleza kila kitu, lakini nataka nihakikishe unakumbuka haya maneno yangu. Kwa sababu hiyo nitakuadhibu viboko vitatu tu. Viboko hivi mwanangu, sikuchapi kwa sababu nakuchukia. Sikuchapi kwa sababu sikupendi. Ninakuchapa tu ili ukumbuke. Ukiona kitu cha mtu ukumbuke maneno ya baba. Nataka nikwambie, bondi kati yako na mtoto haitakufa. Atavipokea viboko vyake vitatu ndiyo kwa machozi, lakini moyoni utakuwa umemuokoa. Lakini wazazi wengi mnasema acha, nasema sitaki mwizi humu ndani, sitaki mlevi humu ndani. Inawezekana wewe unamuongelea mwizi, unamuongelea, lakini picha iliyoko kwenye ufahamu wa mtoto wako ya mwizi. Ngoja niwape ushuhuda. Kuna mwalimu mmoja wa Sunday school alikuwa anafundisha habari za Yona. Yona alitenda dhambi akatupwa kwenye nini? Kwenye eti alitenda dhambi, alikimbia. Mungu alimwambia sijui Yona, wewe hakikisha sijui unaenda Ninawi. Asa siendi, akakimbilia Tarshishi. Amepanda merikebu. Alipofika Bwana, yani hapo akatumbukiza kwenye shimo, kwenye bahari. Mara samaki akameza. Sasa mwalimu alipofika kwenye maswali, unajua ukitaka kujua umeeleweka wewe, ngoja tuende kwenye maswali. Wangapi wamemfahamu Yona? Tuambie Yona ni nani? Yona ni mjomba wangu, anakaa kule Chanika. Wewe unafikiri wewe mwanafunzi alielewa somo lako? Wewe ulikuwa unaongelea different point of view.
Yona wako wewe. Yaani wewe wakati unaongelea habari za Yona, mwenzako anajua unamuongelea yule mjomba wake ndo alitumwa na Mungu, akakataa, akatupwa kwenye bahari, akamezwa na samaki. Yaani picha alionayo ni Yona mjomba. Kwa hiyo wazazi, nawaomba, epukeni kuwa ni wepesi wa fimbo, vifinyo, makofi, sijui. They don't help. Sana sana unamfanya mtoto awe stubbornness. Naeleweka hapo? Vizuri kabisa. Tunachapa kibibilia. Baada ya kufundisha na mtoto kuelewa, ndio tunachukua hatua ya kuadhibu. Lakini tusiadhibu kama wapagani wasio na Mungu. Wanavyopiga na sisi tunapiga hivyo hivyo, hatusaidii. Eneo la pili nalotaka uliangalie. Kwa hiyo kwenye eneo la kimwili hakikisha kuna lishe, hakikisha jamani kuna kitu sijakita. Naomba hapo kwenye eneo la kimwili hakikisha usalama wa mwili wa mtoto wako mbali na vitendo vya kikatili. Jamani, wazazi hapo tumejisahau hapo. Madada ndio wanaotuogeshea watoto. Hatuna hata siku tunapata nafasi tuogeshe watoto wetu, tujue watoto wakoje. Jamani, angalieni miili ya watoto wenu. Lakini hapo hapo naomba muangalie the kind of guests you are inviting into your homes. Aina ya wageni mnaokaa nao. Sasa sijui hata nitoe mifano mingapi. Ngoja niwaambie. Tuna crisis ya mtoto ambaye amepata hii tunaita nini? Oesophagus tract. Huu mfumo wa chakula. Amepata fang iliyotoka kwenye mdomo kwenda kwenye mfumo wa chakula. Fang imekuwa ni result ya sexual transmitted disease, ya magonjwa ya zinaa. Unfortunately, ni dada, ni mama mdogo. Si tunaishi na wadogo zetu wa kike, tunawaamini sana. Tukipata, tunasafiri kwenda kufuata mambo ya kikazi, ya nini, ya kibiashara, wanabaki wakilea watoto. Kumbe mama mdogo anapobaki na kile kitoto chako cha kiume usiku, anafunua miguu yake, anakilazimisha kitoto chako cha kidogo, kile cha kiume kisaka secret part zake. Kumbe mama mdogo tayari ana sexual transmitted disease. Kwa hiyo ile sucking sucking, mtoto ameanza kupata infections ya mdomo, imepita mpaka kwenye esophagus. Hii tract yote ya chakula. Mtoto ni mgonjwa. Lakini sasa aliyefanya hivyo ametoka mbali? Hakutoka mbali. Ni mtu katika familia yako. Tuna crisis, sitamtaja jina, lakini huyu alimuinvite uncle, the young uncle anakuwa ni mdogo wangu mimi wa kiume, si ndio? Mdogo wake wa kiume akawa anakaa naye kwa kama ile Kiafrika kwamba tuna boys room, girls room, hivyo watoto wetu wa kiume wanalala chumba chao hivyo. Kwa hiyo uncle akawa analala chumba cha watoto wa kiume. Kumbe usiku uncle anaangalia pornography kwenye simu. Akimaliza kuangalia pornography, anazi exercise on your boy. Sijui kama naeleweka. Anamfanyia mtoto wako. Sasa hivi yule mtoto utumbo mpana umetokea nje kwenye anasi. Yaani sio nikwambieje, utumbo mpana umetokea nje. Kwa hiyo utumbo wa mtoto uko nje. Mtoto yule ni mgonjwa. Mateso yake siyo ya nchi hii. Mtu angalikupa ukamuona kwa dakika chache, ungalitoka ukaenda kutafuta kichochoro ukamwambia, E Mungu uliyeweka watoto kwenye tumbo la mwanamke, usimpe mtu jaribu hili. Uncle ana act kama ni very strict uncle, sio kama naeleweka. So many. Nini? Kwa hiyo uncle anasimamia watoto, ukija wanasema yani wako na uncle wao bwana, yuko very smart. Kumbe uncle anatumia ile kama shield ya kuhide the evil things anavyovifanya kwa watoto. Mimi unfortunately nilipata crisis ngumu sana ya marafiki. Mama na mama ni rafiki, kama hapa mnaabudu pamoja, watoto wenu they are studying in my school the same. Kwa hiyo Mkaona school bus ikiwachukua inachelewa. Wewe mmoja akamconvince mwingine kwamba kwa sababu school bus inazunguka sana, mimi nitakuwa nikiwa pick watoto na nitamchukua kwangu, nitampitia kwako, nitawapeleka. Alafu nikirudi hivyo hivyo. Sasa kumbe huyu mama ana ajenda yake moyoni. Kumbe mtoto wake wa kiume tayari ni shoga. Sio kama naeleweka. Yaani ameshajua kabisa kwamba mtoto wake yuko addicted to men. Anampelekaje shule? Anaogopa kwamba shule ikijua atafukuzwa. Kwa hiyo anapompitia mtoto wako, anaenda White Sand Beach. Nyie mtakuwa mnaijua. White Sand Beach iko Mbezi Beach kule. Anaenda White Sand Beach, anapaki gari. Anamwambia mtoto wako wa kiume, hebu mfanyie huyu kidogo mkate kiu, asiende kusumbua wenzie shule. Kwa hiyo anamtumia mtoto wako kukata kiu ya mtoto wake, kwa sababu ameshaona mtoto wake yuko attracted kwenye gayism. Sasa kilichotokea, mtoto huyu wa kiume akarudi kwa mama yake, akamwambia, mami, ni lazima kwani mimi niwe naenda na anti na gari ya anti? Mama akaanza, wale wakina mama, hebu tujiangalie vizuri. Una shukrani wewe? Kwenye school basi useme unachoka. Sasa hivi una mtu anakuchukua tu, mnaenda mara moja, mnaenda shule huko. Ile bondi ndio kwa naiongelea. Kwa hiyo mtoto akaona, so I need to sell myself, niuze tu utu wangu kwa gharama ya usafiri. Ile crisis ikaendelea ikaendelea. Siku moja nikiwa natembea tu kwenye corridor hivi, namuona the boy is coming in front of me. Lakini kabla hajaniona alikuwa anatembea hivi. Alivyoniona akaanza, nikamwambia where is that? Nikajiuliza kitu moyoni moyoni, kwa nini mtoto ameniona amebadilisha motion? Alafu mimi nikampita kama sijamuona. Alipopita mimi kumbe namwangalia kwa nyuma. Akarudi tena akitembea. Nikagundua huyu mtoto ana shida. Alafu sasa nataka niwaambie wazazi, hakuna watu wabaya kama walimu. Mnisamee, mimi ni mwalimu. Guys, forgive me. I'm a teacher, professional. Nitakwambia kwa nini. Ngoja nimalize huu ushuhuda. Nilipomuona nikamuita. Alivyoniona, sasa mimi kwa sababu sijui nisemeje, mimi I have the tendency of loving kids and boys. Yaani mimi napenda vijana na watoto, kwa hiyo ni marafiki zangu. Hata nilipokuwa mkuu wa shule, ukija ofisini kwangu utasubiri uchoke. Mimi wakija watoto wana matatizo yao, siwaondoi. Wao ndio utanisubiria. If you have an appointment, then go and come back later. My student are my priority. Yaani kuna wale walimu, mtoto anakuja, hebu toka toka kwanza. Mimi niko hapa kwa ajili ya nani? I'm not there for you. I'm there for them. Kwa hiyo nikamuita, what is happening to you? Nimeona kwenye motion yako hautembei vizuri. Kwenye akili yangu sense wise, nilisense mtoto inawezekana amepata hernia kwa sababu ni mvulana. Nikahisi amepata hernia, anashindwa kujua namna ya kufanya nini, ya kumove au nini. The boy started crying uncontrollably. Yani mtoto akaanza, ulishamuona mtoto wa kiume akilia kwa sauti? Hujawahi kuona wewe. Then I panicked. Nikamwambia what happened? Sasa moyoni mwangu nikasema hivi, ngoja kwanza alie mpaka amalize. Akalia sana. Alipomaliza ikawa ni lunch time. Chakula kinaletwa pale ofisini. Nikamwambia yule ofisi attendant wangu, nikamwambia mimi naenda computer lab. Sitakuwepo ofisini kwangu. Naomba niletee 2 plates. Nikamchukua nikapanda naye computer lab huko juu. Nikafunga mlango. Nikamwambia hebu niambie nini shida? Akaniambia madam, I'm in too much pain. Kwa nini? Akaniambia ninakojoa usaha. Nikamwambia unakojoa usaha? Kwanza akaniambia, nafikiri hata yeye mwenyewe alikuwa hajui namna ya kujiexpress. Akasema mkojo wangu unatoka kama maziwa. Kama maziwa meusi. Nini kimekukuta? What happened? Akanisimulia scenario nzima. Wanawake, nataka niwaambie, kile kitu kiliingia hapa kikashuka tumboni. Nikasikia kama nataka kuharisha, nikasikia kama nataka kuzirai. Sasa I tried to call, uone sasa Mambo yalivyo ya ajabu. Nikapiga simu kwa mama yake. Halo, habari? Salama Madam Clementina. Kwema kwema. Nikamwambia mnaendeleaje na mtoto wangu? Mbona yuko mzima tu, sikaja shule, umemwona? Nikamwambia ya, amekuja nimemuona, lakini nilikuwa nataka kunijua mnaendeleaje. Ah, tunaendelea vizuri tu kabisa, hatuna shida. Nikamwambia currently umemwangalia mtoto anavyotembea nini? Mbona ana shida? Kwani umeona nini madam? Basi sijaona chochote mimi. Naona tu yuko sawa. Kaambia okay fine, maybe my eyes cheated me. Haya madamu, haya. Sasa mimi kwenye ubongo wangu nikasema sitawaita, ni wasubiri mtoto akirudi. Si ameona kwamba mimi nimequestion kitu, basi at least macho yake yatakwenda. Kwa nini mwalimu ameniambia huyu anatembeaje? Kwani anatembeaje? My dear friends, she didn't bother. She did not bother. Not at all. Mtoto akarudi as usual. Umeona eh? Kesho yake mtoto akaja. Kesho yake alipokuja mtoto, nikampigia simu. Nikamwambia today mtoto wako hutamuona nyumbani unless umefika hapa wewe na baba wa huyu mtoto. I have a very very serious conversation with you guys. Amefanyaje? Amepigana? Kafanya nini? Yaani kuna vitu ambavyo tumevirahisisha, yani tunafikiria labda amekuwa suspension, amepigana, kumbe you don't know. Anakuja. Namueleza hapo sasa nilichokifanya ilinibidi kwa sababu he was a boy. Nikamwomba mwalimu wangu wa kiume, hem, nisaidie kumkagua mtoto. Niambie kwa uhalisia. Yule mwalimu wa kiume alikuja akaniambia, kwa mara ya kwanza nimeshindwa kuamini nilichokiona. Akaniambia, madamu, mtoto akojoi usaha, mtoto anakojoa usaha na damu. Sehemu za mtoto za siri zina hali mbaya. Sasa ngoja nikuulie bendi nyingine. Wakaja wazazi nikawaeleza, wakaniambia, you know, we are public figure, watu watatuonaje madamu? Sasa hatuwezi kwenda naye huko tukianza kuongea hivyo mbele za watu. Madam, kama unaweza utusaidie. Nikamwambia there is no problem. Nikaanza kwenda kliniki Muhimbili na yule mtoto. Siku ya kwanza nafika kwa daktari wa prostate cancer, anamwangalia akasema labda tujaribu kusafisha. Nataka nikwambie kilio alicholia yule mtoto, jasho lilinitoka la meno. Yaani mimi ndio nilikuwa naharisha. Alafu nikamwambia Mungu, I am a woman, I have boys. God. Tulienda like 7 times but it didn't work out. Mtoto akachukuliwa akapelekwa India kwa sababu ilibidi kupasua sehemu zake, mfumo wake wote wa kiume. Mtoto amekuwa akifanyiwa hivyo takribani miezi 9. Uchafu wa mwenzake ulioingia ni mkubwa mno. Umeingia umekula karibu sehemu yake yote yote yote. The boy didn't make it. He died in the operation room. And the woman is crying, my son, my son. What I want to tell you is this. Unajua mtoto ni wa kwako. Mtoto wako asipokuwa na thamani ya mtoto kwako, shetani atatufungua mlango wa kumwangamiza tu. Angalieni watoto wana move vipi? Mtoto anatembeaje? Mtoto yuko, si ni mwanao umemzaa? Kina baba siku moja moja na vijana wenu wa kiume, mwambie hebu nikuone. Kwani dhambi si ni wa kwako? Mbona tangu akiwa mdogo ulimkagua? Kama Mwanza nilikuwa nina kesi ambayo nimeenda kudili nao, ambayo ni kituo cha kulea watoto.
Chenyewe watoto wanatoka kwenye majumba wanakuja kusaidiwa, wanarudi kwenye majumba yao. Kumbe mtoto amefanyiwa ukatili shuleni, mtoto wa darasa la pili amefanyiwa ukatili na watoto wa darasa la 7. Walipomaliza wamemuingiza mtoto kijiti. Mtoto anatembea. Ngoja uone sasa, ndio maana nilikuwa nakwambia teachers are worse. Forgive me if you're a teacher because I'm a teacher too. But believe me, if you want to be a real teacher, you're not supposed to be a teacher. Quit that job. It doesn't suit you. Mtoto alipofanyiwa akaja kwa mwalimu. Mwalimu, kule chooni nimeenda kukojoa au darasa la 7. Mwalimu, na we nini? Kila siku kesi tu. Hebu nenda darasani huko. Mtoto akaondoka kinyonge kabisa. Sasa mtoto anavumilia kile kijiti. Ana control kile kijiti. Mama hana muda, baba hana muda. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akiwa amekaa darasani, kijiti si kimechoma, kaptula ikaloa damu kwenye nini? Kwenye matako. Watoto wengine wakaanza, hey, huyu kajikojolea, hey, huyu. Sasa uwaone walimu walivyo watu wabaya. Akamsimamisha. Naomba nitumie mfano tafadhali. Akamsimamisha. Hebu muoneni, kubwa zima linajikojolea. Hebu lizomeni. Darasa zima oh, oh. Hivi nataka nikuambie kitu.